Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba chama cha mawakili nchini LSK kimepinga kutambuliwa kwa ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani nchini, kikitishia kuelekea mahakamani endapo hilo litafanyika. Aidha, wawakilishi wa chama hicho waliotoa maoni yao kwenye kamati ya mazungumzo ya uwiano wameunga mkono wito wa kutaka uchaguzi wowote kupigwa msasa ili kuzuia tetesi za mara kwa mara za uchaguzi. Chemutai Goin ana mengi.
Masuala yanayohusiana na uchaguzi yaliendelea kusheheni katika vikao vya kamati ya maridhiano, huku baadhi ya taasisi na makundi yaliyofika pale yakitaka masuala yanayofanikisha uchaguzi mkuu kuangaziwa.
We need to make an election. We can do both. We can look at the past, that is the 2022 election, and audit it, see what lessons we can learn from it, and move forward with those lessons.
There is a need to always conduct an evaluation of the entire electoral process, not just on the presidential process itself. And this is informed by our reports, which keep talking about the process of voter registration, for instance, the process of voter education, and other processes in the election, including the political party nominations.
Swala la kubuniwa upya kwa tume ya IEBC pia liliibuka,
If we were to pursue that route of a professional recruitment process of IEBC and a staggered approach, is it possible, one, to stagger 5-2, or must we increase to 5-4, increasing the number of commissioners to 9?
What are the transitional mechanisms that you would propose we put in place, okay, to allow us transit from the current situation to a situation where we have got IEBC comprising of commissioners appointed by political parties and who are serving for one term?
It is indeed true we propose one term with members appointed immediately after election and political parties to nominate, and the chairman can be elected by the members. Our proposal is answering the trust deficit.
There is need to amend the provisions on qualifications for the appointment of the chairperson of the IEBC, because the current provision ring-fences that position to legal professionals alone.
huku LSK ikipinga pendekezo la kutambua kisheria ofisi ya mkuu wa upinzani na pia mkuu wa mawaziri, ikiapa kuwasilisha kesi mahakamani iwapo pendekezo hilo litapata uungwaji mkono. CMD naye ilipendekeza kuwa kiongozi wa upinzani awe na angalau 20% ya wabunge na pia kuunda baraza lake la mawaziri. Swala la ongezeko la gharama ya maisha na hasa ushuru unaotozwa wa Kenya pia ukiibua hisia mseto.
The disposable income that is left to the ordinary mwananchi has shrinked significantly. How has the government responded to these difficulties that are faced through taxation to alleviate that suffering?
Zikiwa zimesalia siku tatu kwa kamati ya maridhiano kusikiza maoni ya baadhi ya washikadau ambao walikuwa wamejumuishwa katika vikao vyao, wanadhamiria kuhakikisha kuwa wale ambao walikuwa tayari wamewasilisha stakabadhi hizo wanasikizwa. Chemutai Goin.